Nawakaribisha sana wanaotufuatilia kwa mtandao pamoja na wanaotufuatilia wakiwa maeneo haya. Karibuni sana kwa mada hii. Nimesimamishwa hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi wa kimaandiko. Mada yetu kuu husika inasema, je, mpinga Kristo yupo hao hayupo? Yupo hao yuaja? Hiyo ndio mada kuu. Maana tunaishi katika ulimwengu ambao kumekuwa na tofauti. Wengine wanasema amekuja, wengine wanasema hajakuja, wengine wanasema anakuja bado. Na kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mpinga Kristo. Sasa ninapoingia kwenye mada, kwanza kabisa tunafaa tuelewe hivi: mtu yoyote ambaye anapinga neno la Mungu ama anampinga Kristo, maana maandiko yanasema vyote vilifanyika katika yeye, si mambo ya imani, si mambo ya asilia. Yaani mwanadamu wewe uliumbwa kupitia Kristo, na yeye ndio mwenye kuanzisha imani yetu na mwenye kumaliza. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atapinga Kristo ataitwa mpingaji. Sasa nipatie kwanza kitabu ni cha Mathayo 12 mstari wake ni wa 30. 12 mstari wake ni wa 30. Hatufai kumpinga Kristo, hatufai kumpinga kwa yale ambayo ameweka na kwa yale ambayo ametuwekea, yaani vile alivyosema, hatufai kumpinga. Sasa katika mada hii tutaweza kujua ni nani wanaompinga, alafu baadaye tutakuja kujua pia mpingaji mkuu ni nani. Nisomee hiyo kitabu kwanza,
Kitabu kile cha Mathayo
12 mstari wake wa 30.
12:30.
Yesu anasema nini?
Maandiko matakatifu yanasema hivi:
Na huyo ni Yesu mwenyewe anasema. Soma.
Mtu asiye pamoja nami
Yesu anasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume, yaani kama aambatani na ukweli wa Kristo, yu kinyume.
yu kinyume changu, kinyume changu,
Kwa jina lingine anaitwa mpingaji ama mpinga Kristo. Soma.
Na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Mtu asiyekusanya pamoja na Kristo utapanya. Kwa hivyo lazima, ili usiitwe mpinga Kristo ama usiitwe mpingaji, lazima ukusanye pamoja na Kristo, sio kukusanya mambo ya dunia. Katika imani amesema nini? Ukweli zote utaitwa mkusanyaji pamoja na Kristo, na hao ndio wanaitwa Wakristo, wanaitwanisha kwa jina lake wa kweli. Lakini opposite yake kuna wapingaji wasiokusanya pamoja na Kristo, hao wanaitwa wapinga Kristo, na ni wengi, si wachache. Nisaidie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 11. Si wachache. Kama kanisa lako linapinga fundisho moja lenye Kristo alifundisha, lenye Kristo aliweka, na linapinga hata fundisho moja, wewe utaitwa mpingaji. Lakini kama alipingi, linaendana na mafundisho yote, basi wewe utakuwa mpingaji. Soma andiko 2:18, 17.
18 inasema hivi: Watoto ni wakati wa mwisho,
Soma. Watoto ni wakati wa mwisho,
na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
na kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo.
yuaja,
Kwa hivyo mitume walitabiri wakasema mpinga Kristo anafanya nini?
yuaja.
Haya, soma.
Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo,
Lakini anasema kuna wengine tayari kuna tayari wengine wapo ambao Paulo alisema walinidharau sana, wakanitafuta, wakanisingizia, wakaninenea ubaya.
wapo.
Tunaposoma kitabu cha Timotheo, Paulo anasema walinipinga. Walipopinga Paulo, hao walijulikana kama pia wapiga Kristo. Lakini kuna huyu ambaye maandiko yamesema yuaja, huyo ndio tunamzungumzia leo. Kwa hivyo kuna wengi, tukianza kuchunguza hao wengi, Muhammad yako hapo na wengineo ambao hawashiki sheria za Mungu, wale wengine ambao hawaendani kulingana na ukweli wa Biblia, ukweli wa Kristo. Hao sasa tuzungumzie hao leo, Hiyo ilikuwa napita tu nitengeneza mazingira. Nisaidie kwanza kitabu cha Yohana 8 mstari wake ni wa 31. Kwa hivyo wapiga Kristo ni wengi, lakini kuna yule ambaye alitabiriwa ya kwamba yuaja. Soma hiyo.
Inasema hivi, inasema
Ehe. Sasa leo katika ulimwengu wa kidini lazima tuangalie tuko na mpinga Kristo ama hayupo. Soma hiyo.
basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu anaambia wale Wayahudi waliomwamini, hakuna tofauti ya wale Wayahudi na Wakristo wa leo wanaodai kuwa wamemwamini Kristo, wote wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Soma, anawaambia nini?
nyinyi mkikaa katika neno langu
Kumbe wanafaa wakae katika neno la Kristo.
La Kristo,
Wakikosa kukaa katika neno la Kristo watakuwa wapinga.
wapingaji, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
Ehe, endelea. Sasa wale ambao wanakaa kwa neno la Kristo, hao ndio wanafunzi kweli kweli,
wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
wanafunzi kweli kweli. Sasa tunapokuja kwa mpinga Kristo ambaye ni mkuu, ambaye maandiko yamesema yuaja, Paulo tuambie sifa zake ni zipi? Sifa zake ni zipi? Maana tunaweza kaa tukadhani tuko salama, kumbe tuko na yeye na ametuteka. Wathesalonike wa kwanza 2 na Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3. Kuna kitu ambacho Paulo anasema siku ya Kristo haiji. Anasema siku ya Bwana haiji, na anaonya kanisa. Na pia Yohana naye amesapoti, amesema yuaja, lakini kuna wengine ambao walikuwa tayari wapo wadogo wadogo. Soma hiyo.
Inasema hivi, mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
maana haiji isipokuja kwanza ule
Kwa hivyo siku ya Bwana haiwezi kafika usipokuja kwanza ule ukengeufu.
ukengeufu,
Kwa hivyo tutasikia leo mwalimu wa zaidi ya pili kama atakubaliana na hilo andiko, maana kuna leo wengine wanasema hapana, Yesu anakuja kwanza, ananyakua, yaani unyakuo wa siri ndio mpinga Kristo anakuja. Lakini Biblia imesema haje? Imesema siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Kwa hivyo ukengeufu unakuja, siku ya Bwana inafuata. Soma.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Lazima huyo mtu wa kuasi afunuliwe kwanza, afunuliwe yule mtu wa kuasi. Siku ya Bwana haiji mpaka yule mwana wa kuasi afunuliwe. Soma.
mwana wa uharibifu,
Anaitwa mwana wa uharibifu. Ehe.
yule mpingamizi,
Ati nini? Kumbe ameitwa mpingamizi. Kwa hivyo huyo mpingamizi tutamuelewaje kwenye karne yetu? Maana maandiko yamesema ni mpingamizi, ina maana anampinga Kristo, akusanyi na Kristo. Sifa ya kwanza anaitwa mpingamizi, anampinga Kristo, Antichrist. Soma.
ajiinue nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu
Namba 2, anajiinua nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu, tena yeye mwenyewe anataka kuabudiwa.
ama kuabudiwa,
Ehe.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
Anataka kuketi katika hekalu la nani?
La Mungu.
Hayo ni mambo matatu, na hiyo ndio andiko ambalo tutalisoma tukirudia, tukijenga hoja mpaka mwisho wa mada. Kwa hivyo mambo ni matatu. Kitu ya kwanza, anajionyesha kana kwamba yeye ni Mungu na anataka kuabudiwa. Sasa ni nani anafaa keti katika hekalu la Mungu? Kwanza hekalu la Mungu kipindi hiki cha mwisho ni akina nani? Maandiko yanaposema anajiinua juu ya hekalu ya Mungu, ajiinui kwa hekalu jengo. Yesu alitoka ndani ya hekalu kitambo walipomwasi. Kwa hivyo huyu anajiinua kwa hekalu hipi kipindi hiki cha mwisho? Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 16. Alafu tunarudi hapo, tutakuwa naangalia hoja moja, tunaidadavua, tunaendelea, tunaenda kwa pointi nyingine, tunaendelea hivyo. Kabla dakika hizi ziishe, tutakuwa tunamjua mpinga Kristo ni nani. Sasa yule ambaye tunaongelea leo ni yule ambaye amejiinua juu ya kile kiitwacho Mungu. Amejiinua, anataka kuabudiwa na ameketi katika hekalu la Mungu. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 6 Inasema hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
16. Soma 19 kwa sababu ya muda.
Inasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Hawa mjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho nani?
Mtakatifu aliye ndani yenu
Kumbe hekalu ni miili zetu.
ni miili zetu.
Wakati kanisa imekusanyika inaitwa pia hekalu, hekalu la Mungu. Sasa huyu amejiinua juu ya hekalu, ina maana amejiinua katika kusanyiko la Mungu, katika watu wa Mungu, na amejifananisha yeye ni Mungu. Nisaidie, kitabu ni cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 8. Tuulize Biblia, ni nani anafaa ajiinue juu ya hekalu ambalo ni wewe na mimi, yani muumini wa kanisa la Mungu? Ni nani anafaa awe kiongozi? Awe kiongozi ni nani? Soma hiyo.
Inasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Soma. Twende. Soma.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote
Maana katika Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Soma.
Inasema hivi: na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote
Na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi.
na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara.
Kwa hivyo Kristo ameitwa kichwa, yani yeye ni kiongozi, yeye ndiye anafaa ainuliwe, yani aongoze hekalu la Mungu. Lakini mpinga Kristo anakuja anasema hapana, mimi ndio kiongozi, mimi ndio kiongozi badala ya Kristo, ama mimi ndio representative of Son of God, yani mimi nachukua mamlaka ya Kristo na nayawakilisha hapa duniani. Hiyo ndio maana yake kujiinua juu ya hekalu. Maana Kristo peke yake ndiye anafaa hawe kichwa. Katika Mathayo 28 mstari wake ni wa 18. Sikiliza, huyo peke yake ndiye anafaa awe kichwa cha kanisa. Soma hiyo
Kitabu ni kile cha Mathayo.
cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 18.
Inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akasema nini? Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na soma.
Na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Alafu na kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka, yeye ndiye anafaa aongoze kanisa, yeye ndiye anafaa awe kiongozi.
Mamlaka.
Lakini ikitokea leo mtu duniani amejiita kiongozi wa kanisa la Mungu, atakuwa amekosea, atakuwa anapingana na Kristo, yeye ataitwa mpinga Kristo. Sasa leo ili tujue huyu mpinga Kristo ni nani, lazima tuingie katika ulimwengu wa kidini, tuangalie ni nani huyu aliyejiinua juu ya kanisa la Mungu ama hekalu la Mungu. Ni nani huyu? Nisaidie catechism, tuanze operation ile ya kizungu. Catechism ukurasa wake ni wa 41. Tuangalie, angalia ile ya yellow catechism, nikuonyeshe leo, maana lazima tuelewe kumbe huyu mtu atufaa, mpinga Kristo hatufai kumtafuta kwa baa. Mpinga Kristo hatufai kumtafuta kwa music ama kwa masinema. Mpinga Kristo anasema amejiinua katika hekalu la Bwana, kwa hivyo ako katika ibada, amejificha katika ibada. Kwa hivyo hili tuelewe huyu mpinga Kristo ni nani, lazima tuweze kuangalia katika ulimwengu wetu wa kidini ni nani aliyejiinua, ni nani aliye na sifa hizo. Umepata hiyo katekisimu ama mlisahau? Zilikuwa kwa hizi vitabu ama kwa hii bag, angalia. Kale kadogo ka yellow ndio wako, ukurasa wake wa 41. Sikiliza sasa. Na bado hatujamaliza ile andiko la Wathesalonike. Tunaangalia kipengele cha kwanza. Amejiinua juu ya hekalu la Bwana, yaani amechukua mamlaka ya Kristo. Sasa tunaenda kuuliza ni nani huyo? Soma hiyo.
Inasema hivi, equation anza katekisimu.
Hiyo ni katekisimu ya maswali na majibu Ya kanisa Katoliki. Ehe.
Ukurasa 41 wanasema hivi: Why do we call the Pope the Vicar of Christ?
Soma. Wanasema haje? Kwa nini tunamuita Pope the Vicar of Christ? Kwa nini tunamuita the Vicar of Christ? Ehe.
We call the Pope the Vicar of Christ
Tunamuita yeye the Vicar of Christ. Ehe.
because he takes Christ's place as the head of the church on earth.
Because it takes place of Christ as the head in the church in the world. Unaona makosa yenye alifanya? Ati amechukua nafasi ya Kristo kuongoza kanisa la Mungu duniani. Sasa ni nani alimpa mamlaka? Kristo amempa mamlaka wapi? Kumbe mpinga Kristo sifa zake zinaanza kuingia kwa kanisa hili la Kirumi, system ya Kirumi. Tunaanza kuona hapo ndio mpinga Kristo anaanza kuinuka. Turudi tuangalie hoja ya pili tena katika Wathesalonike. Imesema ya kwamba anaketi katika hekalu la Bwana na anajiinua, naye mwenyewe anataka kuitwa Mungu. Turudi hapo tuchukue pointi nyingine tena katika Wathesalonike. Hiyo ndio andiko tunasoma, tunadadavua, tunapea sifa. Sasa yule ambaye atanifuata naye lazima atumie principle ya maandiko. Utuambie mpinga Kristo ni nani kwa mujibu wa maandiko, na utuambie huyu mpinga Kristo anapatikana wapi na ni nani. Soma hiyo andiko, maana hii system lazima ijulikane.
Inasema hivi,
Tuende.
inasema mtu asiwaye yoyote,
Soma mstari wa 4. Hapo wa 4 ndio tunachezea.
inasema hivi,
Soma.
inasema yule mpingamizi
Yule mpingamizi. Kwa hivyo ukisikia mpingamizi, lazima pia tuangalie hii system imepinga nini, na hatutumii maneno yetu. Hatutumii maneno yetu, tunasoma vitabu zao na tunasoma pia na Biblia inatuprovia, inatuambia ni kweli ni mpingamizi, ni kweli amejiinua. Hatutumii maneno yetu. Sasa kama utasema sio yeye, utatutolea mwingine ambaye ako na sifa za mpinga Kristo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, utatutolea hapo. Kwa hivyo amepinga nini? Nichukulie Catechism ukurasa wake wa 142, hiyo ndogo sasa nikuonyeshe kwa nini aitwe mpingamizi. Amepinga. Nilipotangulia nilisema yule ambaye hakusanyi pamoja na Kristo ni mpinga Kristo. Tayari tumeanza kuona sifa hizo zinaelekea katika system gani. Soma hiyo.
Katekisimu ya maswali na majibu inatoka na katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 144 wanauliza swali,
Sikiliza sasa. Soma. Wanauliza swali, sikiliza.
je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, sasa hii ni catechism ambayo inaeleza system ya Kirumi vile wanavyoamini katika ibada yao. System ya Kirumi vile wanavyoamini katika ibada yao. Nafikiri wamenisikiliza. Haya, soma. Wanasema aje?
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara,
Wanasema sio makosa kunywa pombe au kuvuta.
au kuvuta sigara,
Wanasema sio makosa kunywa pombe au kuvuta.
au kuvuta sigara.
Sasa lazima tuulize Biblia, ni kweli? Na kama haitakuwa kweli, huyu atakuwa amepinga nani? Kristo. Atakuwa amempinga, huyo ndiye atakuwa mpingaji. Sasa tunafanya hivyo tu, sipo hii mada ni sipo sana. Hakuna haja ya kung'ang'ana sijui nini. Ameitwa mpingaji, mpinga Kristo. Tunaangalia amepinga nini katika ulimwengu wa kidini, tunampatia hizo sifa ni nani. Sasa nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 9. Tuangalie Biblia ilisema haje. Je, hekalu la Mungu la kiroho ambayo ndio kanisa linaruhusu yale ambayo hawa wamesema ya kwamba unaweza ukanywa kidogo na ukalewa kidogo, ama Biblia inasema nini? Soma.
Hii Wakorintho wa kwanza 6:8 nasema, 6:9 nasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Soma. Sasa Biblia inatuambia wadhalimu hawatairithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala walevi, wala walevi,
Msidanganyike. Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio. Ati nani? Wala. Na hii kanisa inafundisha wale, hii system inafundisha watu wale, wanasema kunywa kidogo.
walevi, walewe, kunywa kidogo.
Katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake nafikiri ni wa 19. Angalia pia Kwa Biblia hakuna mahali imeshauri kunywa kidogo, lakini huyu anasema hapana, lewa kidogo. Kwa hivyo huyu anampinga mpingaji. Kwa hivyo hajapinga hilo peke yake, kuna mambo mengi ambayo tukiyamwaga hapa hii kiwanja haitoshi. Soma hiyo.
Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya.
uasherati, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, ibada ya sanamu, ibada ya sanamu.
Ati nini? Na nini ingine? Na nini ingine? Na nini ingine? Ati nini? Ati nini? Kwa hivyo lazima tuangalie hii system kama iko na masanamu, watakuwa wamepinga nani?
Wamempiga Kristo, Kristo, Kristo.
Watakuwa wamempinga nani? Watakuwa wamempinga nani? Haya, nisaidie sasa katekism ukurasa wake wa 31. Sasa tuangalie kama wanachoga masanamu watakuwa tayari wamempinga Kristo. Soma hiyo, ukurasa wake ni wa 31 ama 38. Tunampenda sana Bikira Maria na tunaweka picha yake katika kitanda, itakukumbusha kuomba. Hapo ndio nataka angalia. Mpingamizi ajiinuae juu ya kile kiitwacho Mungu. Tayari tumeanza kugundua ni system gani hii, na ni maandiko tu na kitabu. Sasa wewe ukikuja, nataka utuambie unakubaliana na hiyo, na kama ukubaliana na hiyo utatutolea sifa za huyo mpinga Kristo wa kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Wathesalonike wa pili. Dakika zimeisha. Haya, tutakuja tuendelee baadaye kuchambua. Kwa hivyo tutaweza kusimamia hapo. Karibu sana mwenyekiti, asante.
Ninashukuru mwalimu aliyetoka hapa, maana ameweza kuthibitisha kwamba mpinga Kristo yupo na ameweza kutumia vitabu zao na pia ameweza kutumia Biblia. Kwa hivyo ningeomba pia mwalimu atakayefuata nyuma ya kwamba mpinga Kristo hayupo, tuweze kutumia maandiko na labda vitabu zingine ambazo atakuwa nazo kuthibitisha kwamba mpinga Kristo bado hajakuja. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ningependa kuweza kumkaribisha kwa muda wa takribani dakika 20 ili akuja athibitishe mbele ya hizi mitandao na pia mbele ya umati ambao unatusikiliza ya kwamba mpinga Kristo hayupo. Karibu kwa dakika zako 20 mwalimu.
Watazamaji wetu mahali popote mlipo duniani, tunawashukuru kwa sababu tuko na mada hapa. Je, mpinga Kristo yupo duniani au hayupo? Mwalimu wa upande wa kwanza amewasilisha. Mimi naitwa Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania. Msomaji, ninaomba unisomee waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
Nipo.
Wakati mwalimu anafungua,
Ndio.
msemaji hapa alienda alisoma katekisimu ya Wakatoliki, na pale akasoma kwamba Wakatoliki wanaulizana, je, kunywa pombe ni dhambi au sio dhambi? Na mimi nilishawahi kusema mimi sio Mkatoliki, kwamba je, ni dhambi au sio dhambi? Kwa hiyo akasoma na maandiko kwamba Biblia inasema msilewe kwa mvinyo. Aliposema hivyo akahitimisha akasema huyu ndiye mpinga Kristo. Kwa uaminifu kabisa, kwa uaminifu, mtu anayekunywa pombe kwa mujibu wa Biblia ni dhambi. Sincere quote, kwa mujibu wa Biblia mtu anayekunywa pombe ni dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo anapaswa kutubu.
Amen.
Sasa nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, watoto ni wakati wa mwisho,
Inasemaje? Watoto ni wakati wa mwisho,
na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, ndiyo
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo ya hawa wapinga Kristo wamekwisha kuwapo, twajua kwamba ni wakati wa mwisho. Sasa kama nilivyosema, msemaji wa upande wa Wasabato amebeba jambo la Wakatoliki hapa naongelea wa Roman Catholic, maana ukisema Katoliki kuna tofauti baina ya Roman Catholic alafu na Catholic. Neno Catholic ni la Kiyunani ambalo maana yake kanisa la ulimwengu mzima, bila kujali dhehebu, bila kujali mipaka ya kijiografia. Hiyo inaitwa Catholic na ni neno la Kiyunani. Lakini ukisema Roman Catholic unaongea habari ya dhehebu katika imani ya Kikristo ambalo kiongozi wake ni papa aliyeko kule Roma. Hapo ndio unaongelea habari ya Roman Catholic. Na bahati nzuri huyu mwalimu aliyekuwa anaongea alichukua katekisimu ya Roman Catholic ndio akasoma hilo. Sasa alipojenga hoja kwamba wao wamesema kunywa pombe sio dhambi, lakini kwa sababu hayo wamesema na amethibitisha kwa maandiko kwamba Biblia haisemi hivyo, ndio maana na mimi kwa uaminifu nikasema mimi sikubali kwamba pombe ni kinywaji.
Amen.
Najua pombe ni dhambi.
Amen.
Kwa hiyo yeyote anayekunywa anafanya kinyume na neno la Mungu.
Amen.
Sasa tukasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 18 kwamba watoto wadogo mmesikia kwamba mpinga Kristo yuaja, na wapinga Kristo wamekuwapo wengi. Tukitumia kanuni kama hiyo hiyo aliyoitumia mwalimu wa kwanza ya wafuasi wa Roman Catholic kwenye katekisimu yao kwamba kunywa pombe ni dhambi, na kwa sababu hiyo anakuwa mpinga Kristo, na maandiko yamesema wapinga Kristo ni wengi. Kwa nini tusimwangalie na mpinga Kristo mwingine?
Amen.
Ili tunapoambia wa Roman Catholic watubu, basi na hawa nao wawe wanatubu.
Amen.
Somaji, nifungulie, chukua kitabu hapo cha Matukio ya Siku za Mwisho.
Nipo tayari.
Fungua hapo kurasa wa 29 na 30.
Ukurasa wa 29 na 30.
Na 30, ndio.
Tayari.
Soma.
Kuanzia juu kabisa.
Anzia hapo chini tu.
Nilioneshwa kundi la watu waliokuwa katika kusanyiko kubwa. Malaika alisema, wengine ni chakula cha funza, wengine watapatwa na mapigo saba ya mwisho, wengine watasalia hali juu ya nchi hii, juu ya nchi ili wachukuliwe kwenda mbinguni wakati wa kurudi kwa Yesu. Kwa kuwa wakati ni mfupi, tunapaswa kufanya kazi kwa umakini mkubwa na juhudi maradufu. Watoto wetu huenda wasiingie chuoni kamwe. Kwa kweli, sio jambo la busara kuwa na watoto sasa. Muda ni mfupi, maangamivu ya siku za mwisho yanatukabili, na watoto wadogo watafagiliwa mbali kwa wingi kabla ya tukio hili. Katika kizazi hiki, kwa kadiri matukio ya kufungwa kwa historia ya dunia yanavyokaribia mwisho, na sisi tukiwa karibu karibu sana kuingia katika wakati wa taabu ambayo haikuwahi kuwako kamwe kama hiyo, lingekuwa jambo bora zaidi kwa wanaume na wanawake kama wangefunga ndoa chache sana.
Hapa hayo ni maelezo ya kiongozi wa Wasabato anaitwa Ellen G. White. Yeye anasema kwa sababu tunakaribia mwisho, basi hawa wanaume na wanawake wafunge ndoa chache. Sasa tunataka tuangalie kama yeye kwenye kitabu chake amesema wafunge ndoa chache ili asiwe mpinga Kristo. Biblia imefundisha nini? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Mpaka wa 3. Wa 3. Ndio. Tuanze hapo. Basi Roho anena waziwazi nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho zidanganyazo,
na mafundisho ya mashetani,
tena mafundisho ya mashetani.
kwa unafiki wa watu wasema uongo,
Kwa unafiki wa watu wasema uongo,
wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe,
huku wakichomwa moto dhamiri zao,
wakiwazuia
wakiwazuia watu wasioe. La pili,
na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Asante. Kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Ellen White anasema watu waache kuoana, na anafika mahali anasema afadhali wawe wasiwe na watoto kabisa. Biblia inasema ili muweze kujua habari za mpinga Kristo ni yule ambaye siku za mwisho, na Ellen ameyasema siku za mwisho, atawaambia watu kwamba wasioe wala kuoana. Ellen White ameandika hayo kwenye kitabu chake kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho, kama vile wa Katoliki, Roman Catholic walivyoandika habari ya kukubali kunywa pombe kwenye katekesimu yao. Kumbe wote wawili wa Roman Catholic kwenye katekesimu wameongea habari ya kunywa pombe, kitu ambacho ni kinyume na Biblia. Naye Ellen G. White kwenye kitabu chake cha Matukio ya Siku za Mwisho amekataza watu wasioe wala kuolewa, kinyume na Biblia. Sasa kama sisi ni waaminifu na waadilifu, tunatakiwa tutangaze hivi: mpinga Kristo wa kwanza Roman Catholic. Kwa nini? Ametangaza kwenye katekisimu yao kwamba pombe ni halali. Alafu tena tunatangaza mpinga Kristo wa pili ni Ellen G. White anayekataza watu wasioe wala kuolewa. Tena anakataza hata watu wasile nyama. Kwa hiyo kama tunatafuta wapinga Kristo, na Biblia imesema hawa wapinga Kristo wamekwisha kuwapo. Ndio maana nikasema kwa sababu Biblia inasema wamekwisha kuwapo na wataendelea kuwapo, na tutarudi tutawafananisha na kwenye Biblia kama msemaji wa Wasabato alivyowafananisha wa Roman Catholic na kwenye Biblia akakuta kwenye katekisimu yao wanasema wanakunywa pombe. Ndivyo hivyo hivyo ambavyo tutaendelea kufananisha na kumsikiliza Ellen G. White, huyu kiongozi mashuhuri wa dhehebu la Wasabato duniani, aliposema watu wasioe wala kuoana, na ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo katika viwanja hivi hapa tunatangaza wapinga Kristo wawili. Msabato anawatangaza wa Roman Catholic kwamba ndio wapinga Kristo, na mimi Mwalimu Danieli ninamtangaza Ellen G. White kwamba ni mpinga Kristo.
Amen.
Kwa kama majengo tumegawana, huyu mochwari, huyu gerezani. Ndio maana tulipokuwa tunawaambia, unapoongea habari za mpinga Kristo unaacha kutazama kama Biblia inavyotazama, wewe unaenda kuweka kwenye kakitu kamoja. Je, umechunguza kwako? Kwako umechunguza? Jambo hili tunapaswa tujue, kwa sababu umesema hili wala alihitaji kwenda mbali. Hata mimi naona alihitaji kwenda mbali. Na uzuri kwa sababu Roman Catholic ndio ilianza. Baadaye tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1863 Ellen G. White akiwa na wenzake wala 50 wakaanzisha dhehebu la Usabato. Na hayo tunayoyasoma hapo ameyasema kabla hajafariki. Alifariki mwaka 1915. Ndio maana huwa anasema ikitokea nyinyi wa Sabato leo baada ya 1915 alipokufa Ellen G. White, mumeendelea kuoana, mumeendelea kuzaa watoto, mnauniunga mkono mimi kwamba Ellen G. White ni nabii wa uongo. Alisema unabii wa uongo kwa sababu amesikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa kizaazaa kinakuja hapa. Hawa ambao unasoma katekisimu yao wanaweza wakasikia kupitia mahubiri haya wakatubu, wakamrudia Mungu, kesi ikawa imeisha, wanakuwa wametoka kwenye kundi la wapinga Kristo. Kesi iko kwa Ellen G. White.
Atatoka kaburini kuja kukanusha hayo maneno aliyokorofishana na Biblia?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani ni afadhali hata kama kuna wewe muumini wa Roman Catholic, kama unafuatilia hapa, umesikia hawa Wasabato wanavyokushutumu kwa sababu tu ya kujiingiza kwenye ulevi. Kwa jina la Yesu, achana na ulevi
Amen.
ili wasiendelee kukushutumu. Lakini kesi inabaki kwao. Ellen White amemwaga uongo, alafu huyo mwenda zake amekufa.
Motoni.
Ataenda kutubu wapi? Je, ataenda kutubu akiwa amekufa huko?
Anatokota.
Hilo ndio balaa ambalo Wasabato mnalo leo. Kila siku nimekuwa nawaonya, tunatakiwa tuonyane kwa upendo. Kama nimegundua huyu ni mlevi, natakiwa nimsomee neno la Mungu kwamba Biblia imesema bali msilewe kwa mvinyo na ufisadi ambao kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Hayo naweza kwenda kumhubiria na akaachana na ulevi leo, akamwamini Yesu, anakuwa ameondoka kwenye kundi la wapinga Kristo. Je, Ellen White
Motoni.
utamfuata kwenye kaburi lake kule Marekani? Na tangu amekufa sasa hivi amebaki mifupa. Ataenda wapi kutubu?
Haiwezekani.
Upinga Kristo aliyouandika na kwenye vitabu vipo mpaka leo. Na mimi nilishangaa sana mlipokuwa mnataka hii mada iwepo, moyoni nilijiuliza, hivi hawa wanajua wanachokisema au hawajui? Huyu papa mnayemsema leo anaweza akatubu? Mbona aliwahi kutubu kwamba sisi wa Roman Catholic tuliwahi kweli kuwaua watu wale ambao walikuwa kinyume na imani yetu. Aliwahi kutoka hadharani, alitubu. Atashindwa kutubu la pombe?
Anaweza.
Anaweza kutubu. Sasa kama anaweza kutubu, Ellen White aliongea uongo kinyume na Biblia kwamba watu wasioe na kuoana kinyume na Biblia, na alikwisha kufa, atakwenda kutubu wapi? Ninatangaza katika viwanja hivi vya Kwangoi, Dar es Salaam, Ellen White ndiye mpinga Kristo, maana yale aliyoyasema hakuna mtu mwingine yoyote wa kuja kuyakanusha leo katika usabato, hakuna. Kwa sababu afadhali hata General Conference wangekuwa wanamtetea, na wao wanasema ana matatizo.
Amen.
Kwa nini? Ni mpinga Kristo. Kwa hiyo hii mada ni nyepesi kama karatasi. Mlikuwa mnaleta mnafikiri kwamba mkileta kwa ajili ya hao wa Roman Catholic kwa sababu ya dhambi yao ya ulevi, lakini mnaacha kila ambacho Ellen White alikisema na ambapo yeye amekufa. Aliye hai anaweza kurekebisha. Je, aliyekufa?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Maana yake wakati nyinyi mnamuona kwamba ataenda kupokelewa kwa Mungu, amevuruga mambo mengi kweli. Na mimi sitaki kwenda kwenye mengine, na mimi nimeanza na hili moja. Ninasubiri litakapoletwa lingine, nalo litajibiwa accordingly.
Amen.
Kwa ni nini ninachotaka kuwaambia hawa ndugu zetu? Kumbe vichwani mwao katika kutangaza mpinga Kristo, akili zao zote wanamtazama Papa, wanatazama kanisa Katoliki kwamba hao ndio wapinga Kristo, wakati wamesoma hapa Vicar of Christ, yani manake mwakilishi wa Kristo duniani, mwakilishi wa Kristo. Na alikwenda hapo akasema, akasoma Wathesalonike wa pili ile sura ya 2 mstari wa 3 kwamba atajiinua na kuketi mwenyewe katika hekalu. Naomba niwaambie hivi, rafiki zangu wa Sabato, kama na nyinyi mnataka kuingia kwenye roho ya upinga Kristo kama aliyokufa nayo Ellen G. White, ole wako. Papa, niseme hivi, kanisa la Roman Catholic wakati karne ya kwanza maandiko yanaongelewa, upapa ulikuwa haupo. Kwa nini upapa ulikuwa haupo? Msomaji, hebu chukua hicho Pambano Kuu.
Nipo.
Chukua hapo Pambano Kuu. Hicho hapo. Hiki hapa, hiki. Hiki. Ehe. Pambano Kuu.
Kurasa.
Lete nikufungulie hapo. Ninaenda kusoma hapa. Ninasoma ukurasa wa 342. Ukurasa wa 342. Ellen White, hiki ni kitabu cha Ellen White. Ameandika hivi: baada ya Waebrania kuanza maisha nchini Kanaani. Naomba usome hapa. Tusomee vizuri. Anzia hapa, baada ya Waebrania. Hapa. Tusome, nataka tuone wakati msemaji wa Wasabato hapa anaongea habari ya hekalu, Ellen White amesemaje? Soma hapa.
Baada ya Waebrania kuanza maisha nchini Kanaani, hema liliachwa na badala yake hekalu la Sulemani lilitumika, ambalo japokuwa lilikuwa jengo la kudumu na kubwa zaidi, lilijengwa kwa uwiano ule ule na ilikuwa na samani za aina ile ile.
Ndio. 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 Ndio.
Katika muundo huu hekalu lilidumu kuwepo isipokuwa likiwa limebomolewa wakati wa Danieli mpaka lilipoharibiwa na Warumi mwaka wa 70 baada ya Kristo.
Hayo ni maneno ya Ellen G. White. Anathibitisha kwamba kumbe hekalu lilibomolewa na Warumi mwaka wa 70 baada ya Kristo. Ni maneno ya Ellen G. White. Sasa anakuja msemaji anayesema wa Katoliki ni wapinga Kristo, anasema anaenda kunukuu kwa Wathesalonike kwamba huyo mpinga Kristo ataenda kukaa mpaka kwenye hekalu. Nauliza hapa, hekalu lipi?
Halipo, halipo kabisa.
Wakati Ellen White anasema hilo hekalu lilivunjwa tangu mwaka wa 70 baada ya Kristo. Huyo mpinga Kristo ambaye mnamsema hapa, ambaye kwamba ndio kanisa Katoliki la Waroma Catholic, lilikwenda kukaa kwenye hekalu lipi? Wakati tangu lilipovunjwa mwaka wa 70 mpaka leo halijajengwa. Ndio maana ninapotangaza kwamba hii ni roho ya mpinga Kristo. Yaani Ellen White ni mpinga Kristo na nyinyi wafuasi wake tayari tumepata ni wapinga Kristo.
Wapinga Kristo. Amen.
Unaenda kuleta maneno ambayo sio ya kweli hapa. Kumbe Ellen White anajua hekalu lilivunjwa mwaka wa 70 baada ya Kristo. Wewe unasoma Wathesalonike wa pili unasema huyu kanisa Katoliki wataenda kukaa kwenye hekalu. Hekalu gani? Wakati Ellen White anajua lilivunjwa mwaka wa 70 baada ya Kristo. Je, mwaka wa 70 baada ya Kristo, karne ya kwanza, dhehebu la Roman Catholic lilikuwepo?
Halipo.
Upapa ulikuwepo?
Haupo.
Sasa yani Ellen White mpinga Kristo na nyinyi hapa mnakuja kuthibitisha upinga Kristo. Na ndio maana kila siku wanasema Wasabato sio wa Kristo.
Ndio.
Muwe mnanielewa?
Ndio.
Naomba niseme hivi sehemu hii ya kwanza. Huyu ndugu alisema Wakatoliki, wa Roman Catholic ni wapinga Kristo kwa sababu katekisimu yao imesema ni walevi. Na Biblia inasema msilewe kwa mvinyo. Ni kweli hawajafanya sawa. Bi yake kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Ellen G. White anasema watu wasioe wala kuolewa, wakati Biblia inasema anayesema usioe wala kuolewa ni roho zidanganyazo, tena roho ya kishetani. Kwa hiyo Wakatoliki ni wapinga Kristo kama anavyosema Msabato, lakini pia na Ellen G. White ni mpinga Kristo kama ninavyothibitisha mimi Mwalimu Danieli. Asante.
Asante Mwalimu Danieli. Lakini mimi kama mwenyekiti ningependa kuzungumza kwamba mada ambayo iko mezani ni hii. Je, mpinga Kristo yupo au hayupo? Hiyo ndio mada ambayo iko mezani. Natumai kwamba Danieli amefahamu mada. Mpinga Kristo yupo ama hayupo? Kwa hivyo mi naomba walimu upande wote mbili wanapokuja hapa, unathibitisha kwamba mpinga Kristo yupo ama hayupo. Hiyo ndio mada iko mezani, tusitoke nje ya mada. Maana tunaposema huku wanaposema mpinga Kristo yupo na huku wanaposema mpinga Kristo wapo, ina maana kwamba hiyo mada haieleweki, haieleweki kabisa. Kwa hivyo mada, tulia, tulia mtumishi, tulia kabisa. Kwa hivyo mada ambayo iko mezani ni hiyo, tafadhali. Maana upande huu walikuwa wanasema mpinga Kristo hayupo, huku wanasema yupo. Sasa wote upande zote mbili wameweza kuthibitisha kwamba Mpinga Kristo wapo. Sasa hiyo mada hata ieleweki. Kwa hivyo karibu mwalimu, kwa dakika zako 20, dakika 10 uweze kuweka mada ambayo mpinga Kristo yupo ama hayupo. Asante.
Okay, asante, nashukuru. Naona watu walitoka kwenye mada, maana mada ilikuwa inasema hivi: je, mpinga Kristo yupo ama hayupo? Ina maana ya kwamba kuna wale ambao wanasema yupo na kuna wenye wanasema hayupo. Lakini sasa ikiwa basi wote wanasema yupo, ina maana ya kwamba hakukuwa na haja ya mada, maana mada ilikuwa inasema je, mpinga Kristo yupo ama hayupo? Na kama sisi wote tunasema yupo, hakukuwa na haja ya mada. Lakini kwa sababu basi wote tunakubali yupo, basi wacha tupige hatua. Lakini hakukuwa na haja ya hiyo mada kama wote tunasema yupo. Tungeweka mada hivi, je, mpinga Kristo ni nani? Hivyo ndio tungeweka mada. Lakini sasa kulingana vile nimewasikiza nyinyi wote wawili, nimeona mmetoka, yani mada mmeharibu, mkafanya ni kana kwamba tunafundisha mpinga Kristo ni nani. Lakini tunahitaji kudhibitisha mpinga Kristo yupo ama hayupo. Lakini basi wacha tuendelee vile tu wameamua. Lakini mimi nataka kuonyesha mpinga Kristo yupo na yuko wapi, ili eleweke ni nani, ama yupo ama yupo. Yupo. Ndio maana sisi tulichagua kwamba yupo, tukijua kwamba kuna wengine ambao wanasema yupo. Sasa msomaji, je, mpinga Kristo yupo ama yupo? Nipe kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza. Wacha niingie kwenye mada hizi zingine za kusema sijui Ellen G. White alifanya, sijui alifanya. Hiyo ni mada tulimaliza jana, tukafundisha kwamba Ellen G. White nabii wa kweli kwa hoja.
Wa kweli.
Sisi tulifundisha, si wewe ulifundisha Danieli. Sio kufanya kichwa hivi. Msomaji, wacha kwanza tuanze na hiyo Ellen G.
Naam.
White. Labda jana hakuelewa. Lakini hatufundishi kwa ajili ya Danieli, tunafundisha kwa ajili ya watu ambao wanatusikiza. Msomaji?
Tuweke tu mada mwalimu ya leo, tufundishe watu tu sisi.
Msomaji, kwanza ni mtetee Ellen G.
Naam.
White. Nipe kitabu cha Mathayo 24:19. Ukisoma mstari wa 3, Yesu, wanafunzi wa Yesu wanamwendea Yesu faragani. Wanamwambia, tuambie mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho nini wa dunia. Yesu anapoanza kupeana dalili za mwisho wa dunia akasema hivi 24:19. Na Ellen G. White anapozungumzia dalili ya kwamba tunaishi siku za mwisho akasema hivi hivyo. Soma andiko
Iko 24.
19, barikiwa.
Ole wao wenye mimba,
Yesu anasema kwa habari ya siku za mwisho, maana ameulizwa habari za dalili za mwisho wa dunia. Sasa anasema hivi, ole ole,
ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo,
ole wao wenye mimba na wenye kunyonyesha siku hizo.
ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Tulia. Kwa hivyo ikiwa hiyo andiko inasema, Yesu mwenyewe akasema ole wao ambao atakuwa ananyonyesha na wale wenye mimba, ina maana ya kwamba ile nchi anaposema nyakati za mwisho, wakati karibu mapigo saba yanaenda kumwagwa, ni vema watu wawe na ndoa chache ama ndoa ziwe chache. Akitoa ushauri kama huo, kuna shida gani?
Hakuna.
Unaona, atupige hatua msomaji, tutoke kwa Ellen G.
Naam.
White, maana tulimzungumzia jana. Sasa msomaji,
Naam.
Mwakemo akasema ati habari za hekalu, maana Ellen G. White anasema hekalu liisha. Mwakemo hajaelewa ya kwamba hekalu ni mara mbili. Hekalu ni mara tatu, msemaji.
Naam.
Hekalu la kwanza ni kanisa. Hekalu la pili ni ile ambayo Musa alijenga jangwani. Hekalu la tatu ni mwili wako. Yaani hata Mwakemo hujajua hivyo. Sasa hekalu linazungumziwa hapa ni gani? Msomaji, nipe kitabu cha Korintho wa kwanza 3:16.
Naam. Hii kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 3:16.
3 soma 16 ama 17. Changamka msomaji.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Yanasemaje?
3:16 inasema hivi.
Safi.
19 inasema inasema hivi.
Naam. Muda mwana. Muda. Soma. Timotheo wa kwanza msomaji. Wakorintho wa kwanza ni hiyo tu ama wa pili? Basi soma.
Wakorintho wa kwanza
Ama wa pili 3:17.
3:17. Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Ndiyo.
Inasema hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu
Safi. Ninyi ni watu, ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ikiwa Roho Mungu anakaa ndani yenu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
ndiyo. Anipe kitabu cha Wakorintho wa pili sasa 6 soma 16.
6:16.
Twende
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
yaseme.
6:16
Barikiwa msomaji.
Inasema tena
Wakorintho wa pili 6:16 mtumishi.
inasema hivi.
Ndiyo.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kumbe Mungu ana hekalu lake. Hakuna mapatano kati ya hekalu la Mungu na nini?
Na sanamu.
Endelea.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai
Sisi watu wa Mungu ni hekalu la Mungu aliye hai. Kwa hiyo hekalu la Mungu ambayo ni kanisa, hakuna mapatano
na masanamu.
na masanamu. Sasa msomaji, tukisema hekalu, mpinga Kristo ameketi hekaluni, tunamaanisha ameketi kanisani. Msomaji, sasa changamka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2, Wathesalonike wa pili 2.
Na
Kwa hiyo hekalu mara tatu. Hekalu la kwanza mwili, mwili huu ambao tuko nao ni hekalu. Ya pili kanisa, ya tatu wanafanya vichwa hivi. Wacha niongeze andiko lingine uone ili watu waelewe. Nipe kwanza kitabu ama wacha nijenge hoja hapo, nitakuja baadaye katika maswali. Nipe kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza wa pili 2:3, twende.
inasema hivi, mtu awa yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Safi. Ndiyo. Usikubali mtu yeyote akudanganye. Ndiyo.
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Na siku ya Bwana haiwezi kuja usipokuja kwanza ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mpingamizi.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu,
Kwa hiyo mpingamizi lazima ajiinue nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa ama hata
kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
aki. Kwa hiyo mpinga Kristo ni yule ambaye amejifanisha na Mungu, amejifanya Mungu. Kwa hiyo mpinga Kristo amejifanya Mungu, ameketi katika hekalu kanisani na amejifanya Mungu. Nani duniani ameketi hekaluni na akajifanya Mungu? Nani amejiinua nafsi yake akajifanya Mungu? Msomaji, nipe Danieli, na ameitwa mwana wa uharibifu, chukizo la uharibifu, hata Yesu alizungumzia.
Naam.
Nipe kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24. Mimi nafundisha mpinga Kristo ni nani? Ndio wapinga Kristo ni wengi, lakini kuna mpinga Kristo ambaye tunazungumzia ambaye amezaa wapinga Kristo wengine. Kuna mpinga Kristo ambaye ni sisi ambaye tunazungumzia mpinga Kristo. Sasa msomaji, changamka.
Naam.
Kwa hiyo mpinga Kristo kigezo chake cha kwanza ameketi kanisani. Point number 1. Point number 2, amejifanya Mungu na amejiinua nafsi yake akajifanya kama Mungu. Sasa nani huyo? Msomaji, Paulo akasema chukizo la uharibifu.
La uharibifu,
Yesu pia akasema chukizo la uharibifu.
la uharibifu.
Mathayo 24:15.
Hii inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, nabii Danieli
Ndiyo. Lile atinena na nabii nani? Kwa hiyo tukitaka kulielewa tunarudi kwa Danieli.
kwa Danieli
Rudi Danieli. Tena inasema limesimama mahali patakatifu, asomaye na afaa.
na afahamu.
Patakatifu si ni kanisani.
Naam
Kwa hiyo mpinga Kristo ameketi kanisani. Msomaji, changamka kwenye kitabu ni kile cha Danieli.
kabisa.
Danieli. Nipe Danieli. Kuna pata, nipe Danieli msomaji 11 soma 31. Changamka.
Hii inasema hivi, nasema na wenye silaha watasimama upande wake,
Ndiyo. Wenye silaha, kwa hiyo atakapokuwa anainuka duniani, wenye silaha watasimama upande wake,
na watapatia unajisi mahali patakatifu,
watatia unajisi mahali patakatifu.
ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalihamisha chukizo la uharibifu
Endelea. Ndiyo ngome, ndiyo watalisimamisha. Kwa hiyo chukizo la uharibifu Linasimamishwa patakatifu. Endelea.
Inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano,
Soma mstari wake wa 36 tuelewe hiyo chukizo la uharibifu ni gani.
naye mfalme atafanya kama apendavyo.
Naye mfalme, kumbe hiyo chukizo la uharibifu ni mfalme,
Ni mfalme
na mfalme lazima awe na ufalme.
na ufalme, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu.
Changamka msomaji. Kumbe atajitukuza, na Paulo alisema atajitukuza.
Atajitukuza
Kumbe chukizo la uharibifu ni mfalme na atajitukuza, ajifanishe na nani?
na Mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
Soma tusikie. Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana iliyokusudiwa itafanyika, wala hataijali miungu ya baba zake,
Mpaka nipe habari, twende. Hatajali miungu ya baba zake,
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake,
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake,
wala hatamjali Mungu awaye yote,
hatajali Mungu awaye yote.
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote, lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome.
Twende. Tulia kwanza. Atajifanisha na Mungu, atajiita Mungu, atajifanisha na Mungu, kisha ataweza kusimamisha Mungu wa ngome, Mungu ambaye
Hajulikani.
msomaji, Mungu huyu ambaye eleweki, nipe hiyo huyo Mungu ambaye eleweki ambaye atasimamisha.
Naam.
Kwanza kabla achana Mungu, nitarudi kipindi cha maswali. Nilikuwa nataka kuonyesha Mungu huyo. Zimeisha eh? Asante. Kwa hivyo iko wazi tu ya kwamba yule ambaye anajifanisha na Mungu, anajiita kama Mungu, amejiweka kama Mungu duniani, anajulikana, ameketi ndani ya kanisa. Kwa hivyo yupo. Kipindi cha maswali natumaini itaeleweka. Asante.
Asante mwalimu upande huu kwa kuweza kusimamisha mada na kuweza kutambua mpinga Kristo. Kwa hivyo hata nimkaribishe Mwalimu Daniel Mwankemwa ili akuja athibitishe kwamba hakuna mpinga Kristo ama kama yupo. Karibu mwalimu.
Asante ndugu zangu. Hoja ilikuwa je, mpinga Kristo yupo au hayupo? Sasa kama mlikuja na majibu, mlijua mpinga Kristo ni mmoja huyo mnayemsema, kumbe tunakubaliana wote kwamba yupo. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anatokeza wakati wake. Nimesema hapa kwamba Ellen White mpinga Kristo yeye akatokea mwaka 1863, na huenda hata huko mbele watatokea wengine kabla Yesu hajaja. Na ndio maana hapa nikatangaza nikasema hawa Wasabato wanatangaza kwamba kanisa Katoliki ndiye mpinga Kristo, kisa kwa sababu wamesoma kwenye katekisimu yao wakasema hawa wanakunywa pombe. Na mimi nikasema kama menukuu kwenye Biblia kunasema tusilewe kwa mvinyo, basi hao watakuwa wapinga Kristo. Na nikatoa rai kwamba jamani, Biblia imesema kunywa pombe sio sawa, msilewe kwa mvinyo. Kwa hiyo tukampata kwa mujibu wa Wasabato mpinga Kristo wa kwanza kwamba ni kanisa Katoliki. Nilipokuja na mimi nikachunguza Biblia nikasema kuna mwingine hapa mpinga Kristo, kwa sababu naposema mpinga Kristo maana yake ni yeyote anayekwenda kinyume na maandiko. Nikasoma kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho cha Ellen White ambaye anasema siku za mwisho watu wasioe na kuolewa kinyume cha Biblia. Nikatangaza hapa kwamba kumbe huyu naye ni mpinga Kristo. Amekuja baadaye msemaji wa Wasabato akasema huyu Ellen White alikuwa anatoa ushauri na mada hii jana tulimaliza. Ulimalizaje jana? Kama ulimaliza kwamba kweli Ellen G. White, kumbe kama ulikubaliana jana kwamba kweli Ellen G. White alipotangaza kwamba watu wasioe na kuolewa siku za mwisho, kwamba ambao ni kinyume na Biblia, kama ndicho unachoongea then you are right, tulimaliza jana.
Kwamba Ellen White anaongea maneno kinyume na Biblia. Kumbe kweli tulimaliza. Lakini nilitegemea baada ya kutamka maneno hayo ukae kimya. Ukaja ukasema, jana hapa tulisema Ellen White alikuwa anatoa ushauri. Toka lini nabii akatoa ushauri ulio kinyume na Biblia? Yaani hapo ndio unaniongezea kwamba ni nabii wa uongo. Lakini ukaenda kunukuu Mathayo 24 kuanzia ile 15, msomaji.
Nipo.
Yesu anasemaje kwa
Luka 23 mstari wa 27, Biblia inasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata.
Inasemaje? Jamani, tunasoma andiko hili kutaka kuona kichaka anachotaka kujificha huyu msemaji wa Wasabato.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata.
Ndio.
Na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua.
Ndio.
Na kumuombolezea. Yesu akageukia akasema, Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi.
Akasemaje? Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi.
Bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Ndio.
Kwa maana tazama, siku zitakuja.
Siku zitakuja
watakaposema,
watakaposema, sio mimi ninasema. Yaani kuna watu watakutana na hizo siku, alafu watafika mahali watasema, watasemaje?
Heri waliotasa na matumbo yasiyozaa.
Hao ni watu watakaosema heri waliotasa na matumbo yatakayozaa. Kwa hiyo maana yake Ellen White alienda kuchukua maneno ya watu ambayo ndio kayaweka kwenye kitabu, anawafundisha leo Wasabato, na Wasabato wanashikilia maneno ya Ellen G. White kuliko hata neno la Mungu. Yesu anasema watu watakaposema, sio yeye, sio yeye. Kwa hiyo bado na kwenye mada ya leo ya kumjua mpinga Kristo, Ellen White anatangazwa kwamba ni mpinga Kristo. Ndio maana hata mwenyekiti wetu hapa yeye alikuwa hataki watu wajue kwamba Ellen G. White ni mpinga Kristo. Hapana, ni mpinga Kristo, kwa sababu Biblia imesema wapinga Kristo waja, tena yuwaja. Yuko mliomuona wa kwanza, yuko mliemuona wa kwanza, alafu yuko huyu wa pili Ellen G. White, mpinga Kristo. Na nikatoa rai nikasema hawa Wakatoliki mnaowaonea leo wanaweza kutubu hata usiku wa leo, hata wakiona video hii anaweza kutubu kwa ulevi wake. Je, Ellen G. White ataenda kutubu wapi kaburini? Ikajengwa hoja, mseme yupo au hayupo. Mimi nakwambia yupo, si mnasoma vitabu vyake? Mngekuwa mmeachana navyo tungejua hayupo, tungekuwa tunashughulika na mmoja. Sasa mnasoma vitabu vyake, maana yake mnathibitisha yupo, maana yake aliyoyasema mpaka amekufa mnayafanyia kazi nyinyi mlio hai. Haya, baadaye akaenda kasoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 kwamba huyo mpingamizi ataketi mwenyewe kwenye hekalu, alafu akabaranganya baranganya hapo kwenye hekalu, akachomoa kwenye andiko hilo, akachomeka kanisa. Ehe. Kwa hiyo hata hajui habari za unabii. Kwa nini kwenye hekalu pametamkwa hekalu, wewe unachomeka unataja kanisa? Kwa nini? Ili umdanganye nani? We are very vigilant. Tuko macho. Huwezi ukatuchomekea neno hapo alafu kategemea kwamba tutakaa na wewe kimya. Andiko hapo limesema huyo mpingamizi atajiinua mwenyewe dhidi kwenye hekalu. Sasa atakapojiinua kwenye hekalu, ndio huyo Wakatoliki. Wakatoliki wanakaa kwenye hekalu wakati wao ni kwenye kanisa. Soma
Wathesalonike wa pili 2:3.
Ndio.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Subiri. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Mutisya unatudanganya. Biblia imeonya.
Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Ndio. Ndio.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Mwana wa uharibifu.
Mwana wa uharibifu.
Yule mpingamizi. Ajiinuae nafsi yake.
Ndio.
Juu ya kila kiitwacho Mungu.
Ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Sasa kwenye kanisa Katoliki kuna mtu anaitwa Mungu?
Hamna.
Amesema kwenye maswali, na mimi nitataka nisikilize hapa kwamba kumbe kwenye kanisa Katoliki kuna mtu anaitwa Mungu kwenye viwanja hivi, ili huyu Mutisya awe wa kweli. Hapo panasema ajiinue nafsi yake na kujiita Mungu, hata kufanya nini?
Ama kuabudiwa.
Kuabudiwa, yani huyo ambaye atakwenda kwenye hekalu, sifa zake atahitaji kuabudiwa na watu watamwabudu.
Kuabudiwa,
Alafu
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
hata yeye mwenyewe atakwenda kuketi kwenye hekalu la Mungu. Maana yake Mutisia hajui hata Biblia.
Hekalu.
Kwa nini? Tumesoma hapa Ellen White amesema hekalu lilivunjwa mwaka wa 70 baada ya Kristo, na tangia wakati huo mpaka leo hivi tunavyoongea leo halijajengwa. Maana yake kinachoongelewa hapo litakuja kujengwa hekalu baadaye kule Yerusalemu, linaitwa the Third Temple, hekalu la tatu.
Yes. Amen.
Na litakapojengwa atatokea huyo mpingamizi ambaye yeye atajifanya ndio Kristo, kwa sababu Wayahudi walimkataa Masihi.
Pinga Kristo.
Walikuwa wanategemea Masihi angekuja awe mfalme, lakini wakashangaa amekuja Yesu hakutenda hilo. Kwa hiyo ndio maana hawakumwamini, wakiwa wanamtegemea huyo Masihi mwingine. Lakini baadaye watakuja kugundua kwamba atakuja ambaye wao watafikiri ni Masihi, maana atatakiwa tokane na wao, atawadanganya. Ndipo atakapokuja kugundua kwamba kumbe walipaswa wamwamini Yesu Masihi wa kweli aliyepita. Sasa haya yatafanyika kwenye hekalu. Wakristo leo tuko kwenye kanisa. Yesu alisemaje? Nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Haitalishinda.
Sio nitalijenga hekalu langu. Msomaji, Ufunuo 22:16.
Nipo. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 16.
Yesu anasema nini? Sikiliza. Mpinga Kristo Ellen G. White, kiongozi wa Wasabato.
Ufunuo wa Yohana 22:16.
16.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu. Wapi? Sio katika mahekalu.
Hamna mahekalu hapa.
Yesu amemtuma malaika kuwashuhudia katika nini?
Makanisa.
Kumbe Yesu anamtuma malaika kuwashuhudia mambo haya ya kitabu cha Ufunuo kwenye makanisa, sio kwenye hekalu. Kwa hiyo nimalize kwa kusema Ellen G. White ni mpinga Kristo aliyekuja na ambaye alikufa na hana nafasi ya kutubu.
Asanti Mwalimu Daniel Mwakemwa kwa kuja kuthibitisha kwamba mpinga Kristo yupo. Ninashukuru walimu wote kwa upande wote, maana nilipo warudisha kwenye laini wote sasa ndio wamethibitisha vizuri, lakini kama mngeenda njia ya kwanza mlienda ile, hakuna ambaye angefundishika hapa. Kwa hivyo asante. Kwa hivyo ninataka kuweka utaratibu wa maswali. Swali ni dakika 3, kujibu ni dakika 5, hakuna kusawazisha. Kuna sababu ambayo mtumishi Simulizi anajua na pia Mwakemwa anajua hiyo sababu. Kwa hivyo dakika 3 swali, kujibu dakika 5, hakuna kusawazisha. Kwa hivyo karibu mwalimu Mwakemwa waweza kuuliza swali. Ama mtumishi swali. Samahani, swali.
Okay, asante. Swali langu ni rahisi, maana Wathesalonike wa kwanza 2:3 mpaka 4 inasema ya kwamba mtu asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji siku ya Bwana usipokuja kwanza ukengeufu, akafunua yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu ama kuabudiwa ama hata kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba ndiye Mungu. Swali langu rahisi, ikiwa Ellen G. White ndiye mpinga Kristo, yupo na ndiye mpinga Kristo, ameketi katika hekalu gani? Alafu nisomee kwenye hiyo andiko tu, teremka hapo chini kidogo kwa Wathesalonike wa pili 2, soma mstari wake wa 8. Ameketi kwenye hekalu gani Ellen G. White ili atimize unabii? Na teremka hapo chini.
Inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Ndiyo. Ndiyo. Alafu kama amekufa, kama atakuja kuona Yesu, mpinga Kristo anakuja kuona Yesu. Yesu ndiye anakuja kumuua kwa pumzi ya kinywa chake. Ellen G. White anakuja kuuawa lini na tayari amekufa? Asante. Dakika zangu zimeisha. Kama zijaisha bwana, wacha nizitumie vizuri bwana. Asante. Msomaji, Tumeona mpinga Kristo anatumia jina la Mungu, na Ellen G.
Naam.
White sijaona mahali anatumia jina la Mungu. Amejifanya Mungu na ameketi kama Mungu na anatumia jina la Mungu. Sasa msomaji, jina gani la Mungu anatumia?
Naam.
Nipe kwenye kitabu cha Yohana 17 alafu some katekisimu. Yohana 17 soma moja.
Inasema hivi, kitabu kile cha Yohana 17:1, maandiko matakatifu inasema hivi, akainua, inasema maneno hayo aliyosema Yesu,
Twende. Twende. Safi. Maneno haya aliyasema Yesu
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba,
akasema. Kwa hiyo Yesu mbinguni alisema kuna nani?
kuna Baba, kuna Baba.
Alisema kuna nani? Asoma mstari wa 11.
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
Wala lakini nami nani? Kumbe mpinga Kristo anaitwa kama Mungu. Nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Hata anaitwa nani? Tunawekelea ama hata wanakubali. Fungua katekisimu. Hatuwaekelei sisi, tunaangalia kila wamesema na vile Biblia inasema, tunaona ni ukweli, tunaweka tiki. Soma.
Ukurasa wa 52 wanauliza, kwa nini tunamwita Baba Mtakatifu mwakilishi wa Kristo?
Twende. Ndiyo. Kwa nini tunamwita Baba Mtakatifu mwakilishi wa nani?
Wa Kristo
Je, wanazungumzia Baba Mtakatifu wa mbinguni ama wa Roma?
wa Roma.
Huyu ni wa mbinguni ama ni wa Roma? Huyu anazungumziwa hapa.
Huyu ni wa Roma.
Kwa hivyo mpinga Kristo ameketi Roma, anaitwa Baba Mtakatifu kama Mungu wa mbinguni. Amechukua sifa za Mungu, ameketi kama Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndivyo Biblia inavyosema. Je,
Tusome 53 mwalimu.
twende.
Padri ni nani?
Padre ni nani?
Padri mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu na amepewa Kristo uwezo wa kuhubiri Injili, kusamehe dhambi, kusamehe dhambi,
Ndiyo. Ndiyo. Wanadai kusamehe nini? Kwa hiyo amechukua nafasi ya Mungu kusamehe nini?
kusamehe dhambi.
Marko 2:7, changamka.
Inasema hivi.
Ndiyo. Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Ana ni nani?
Anakufuru. Ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Isi ndiye. Kwa hiyo mpinga Kristo amejifanisha na Mungu na wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Kwa hivyo anajifanisha na Mungu. Asante. Natumaini imeeleweka kwa wale ambao wanasikiza huko kando, lakini Danieli hayuko tayari.
Hiyo ni utamu wa mada, lazima pia ucheke kidogo, ufurahie.
Amen.
Kwa hivyo karibu Mwalimu Daniel Mwakemwa uweze kujibu hilo swali. Natumai kwamba swali uliweza kulielewa vizuri. Asante.
Watazamaji wetu na wasikilizaji, nimempenda bure rafiki yangu Mtisia. Sababu ya kumpenda ni hivi, yeye anaongea lolote linalokuja, yaani potelea mbali. Alianza akasema kama Ellen White amekufa, nithibitishe kwamba ni nabii ni mpinga Kristo. Si nimesema kitabu chake kiko hapo?
Haujaelewa swali langu Mwalimu Danieli.
Uliza baba.
Naomba unisikize kwa makini na ujibu swali. Wacha kuepa swali.
Safi.
Swali langu nimeuliza hivi, umetudhibishia hapa kwamba mpinga Kristo yupo, baada ya kushindwa kutetea kwamba mpinga Kristo atakuja baadaye, maana tulikuwa tumeweka mada hiyo. Sasa mada ilipokulemea pande hiyo, ukaamua uulize, ujenge mada ya kwamba mpinga Kristo yu, maana mada ilikuwa ni mpinga Kristo yupo ama hayupo, na sisi tulikuwa tuthibitisha kwamba yu, wewe uthibitisha kwamba yu, ukangeuka ukawa pamoja nasi kwa kubali kwamba yupo. Kwa hivyo mada ilipokulemea ukakubali yupo, ukasema hivi huyo mpinga Kristo sasa ni Ellen G. White. Sasa nikasoma Wathesalonike wa pili, isome Wathesalonike wa pili 2, soma mstari wa
Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa ngapi?
3.
Wa tatu anataka.
Soma.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kwa njia yote, kwa maana haiji aka mwana yule ambaye ama hata aki. Swali langu la kwanza sasa, teremka mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Swali ambalo nimeuliza ni hivi: ikiwa umekubali, umesema Ellen G. White ndiye mpinga Kristo, swali langu, Ameketi katika hekalu gani? Amejifanya Mungu kwa njia gani? Ameketi katika hekalu gani na akajifanya Mungu? Ili ajifanye Mungu. Ameketi katika hekalu gani ili ajifanye Mungu? Malizia andiko hapo chini mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Ambaye na ikiwa tayari umekubali Ellen G. White akiwa mpinga Kristo tayari amekufa. Lakini Biblia inasema mpinga Kristo anakuja kuuawa na Yesu akirudi kwa pumzi ya kinywa chake. Swali, anauawa akiwa wapi?
Asante. Mimi hapa alipouliza kwamba je, huyu Ellen White atakaa kwenye hekalu wapi? Mimi hapa nilisema hata hilo andiko unalotoa la kuhusu hekalu ukiliweka kipindi cha sasa, you are out of the context.
Yes.
Nilisoma hapa kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 342. Ellen anasema hekalu lilivunjwa mwaka wa 70 baada ya Kristo, kiasi cha kwamba hata wewe huyo uliokuwa unajaribu kumweka hapo, kumbe ulikuwa unamuweka mahali pasipo sahihi, kwa sababu hata hekalu lilikuwa halipo. Ndio maana nikasema umemaliza mada. Sasa baada ya kuona wewe unamweka pale papa, wakati unajua kwenye hekalu limevunjwa toka mwaka wa 70, na wakati huo kanisa Katoliki wala upapa haupo, lakini kwa akili zako ukamchomeka papa. Ndio maana na mimi nikamchukua huko Ellen G. White nikamchomeka. Kumbe pamekuuma. Kumbe pameuma. Alafu baadaye nikasema kwamba lakini katika hawa huyu papa na Wakatoliki wana uafadhali kwa sababu mmewatuhumu kulewa. Nikasema wakitubu leo si kesi imeisha. Msomaji, rudia hicho kitabu.
Nipo. Narudia sasa.
Rudia cha nani? Cha Ellen G. White cha kwamba hakuna kuoa wala kuolewa.
Okay. Ukurasa
Tulisoma hapo kwamba kigezo nilichokisimamisha katika viwanja hivi kwamba Ellen White nabii wa uongo ametangaza kwamba nyakati za mwisho watu wasioe wala kuolewa, wakati Biblia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nasema atakayesema hivyo siku za mwisho, hizo ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
mafundisho ya mashetani.
Akaenda kunukuu katekisimu akasema, unaona huyu anajiita Mungu. Wapi papa kajiita Mungu? Hakuna kitabu chochote papa kajiita Mungu.
Nasoma.
Sio hapo bado, hapo bado.
Bado haya.
Akaenda sehemu ya tatu akasema, unaona huyu panasema huyu anaweza kusamehe dhambi. Niliwahi kusema hata mahali kwamba ina maana kumbe kwa sababu hawa sio Wakristo, kwa sababu Sabato sio Wakristo, ndio maana hawana hata msamaha wa dhambi. Msomaji, funika hapo, chukua Yohana sura 20, soma mstari wa 21 mpaka wa 23.
Nipo. Yohana sura ya 20.
Yesu, Yohana sura 20 mstari wa 21 mpaka 23.
Biblia inasema,
Inasemaje?
basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Hii ni siku ya Jumapili, Yesu amefufuka, anawatokea wanafunzi wake, anawaambia amani iwe kwenu. Halafu
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
kama Baba alivyonituma mimi, ndio
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawaambia pokeni Roho Mtakatifu. Halafu
Wowote mtakaowaondolea dhambi
wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa.
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Wamefanya nini? Hilo ni agizo la Yesu katoa kwa mitume wake. Ndio maana wachungaji wetu sisi leo wanasema Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi.
Amen.
Wakatoliki wana kitu wanaita sala ya kitubio, wametoa hapo. Sasa kazi kwenu mliyempokea mpinga Kristo Ellen. Kumbe mnasema anayesema hivyo amekufuru, kumbe kwenu hakuna hata msamaha wa dhambi. Manake anayesema hayo kumbe amekufuru kwa akili zenu. Kwa nini?
Amen.
Mmefuata maneno ya mpinga Kristo Ellen G. White. Kwa hiyo Ellen G. White ndiye mpinga Kristo. Kumbe ndio maana hata mnashangaa fundisho la msamaha wa dhambi mnasema ni la kibinadamu, amekufuru. Yaani mna akili za Kiyahudi, mnamhukumu Yesu kwa akili za Kiyahudi, alafu mseme tuseme nyinyi ni Wakristo. Thubutu, Wakristo wote wanatangaziwa msamaha wa dhambi kwa jina la Yesu, na Yesu ndio ametoa hapo.
Amen.
Nyinyi mmenukuu kwenye katekisimu mnasema amekufuru, kumbe nyinyi kazi yenu vinywa vyenu vimejaa makufuru.
Amen.
Kama haya ndio mliopokea kwa Ellen G. White, Ndio hiyo umesoma kitabu cha Danieli kwamba naye atanena maneno ya makufuru. Kumbe ndio huyu hapo Ellen White amewafundisha kwamba anayefundisha kwamba mtasamehewa dhambi amekufuru, wakati ni fundisho la Yesu. Sasa si amempinga Yesu? Si ni mpinga Kristo?
Amen.
Mtakwepea wapi hapo? Na bahati mbaya alishakufa, hawezi hata kutubu.
Yuko motoni.
Mnalo hilo, yaani mnalo kweli. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, mliposema sisi tulikuwa tunasema mpinga Kristo yupo, alafu wewe Danieli ulitakiwa useme hayupo.
Ametokota.
Mimi sikusema hicho. Mimi nilijua nyinyi mkisema mpinga Kristo akili yenu yote kwa Papa, lakini mkamsahau, mkamchukua Ellen G. White mkamweka mfukoni, mkifikiri yuko salama. Hayuko salama tena. Afadhali Papa anaweza katubu hata leo, Ellen White atatubu kaburini?
Haiwezekani.
Imekula kwenu hii, poleni sana.
Yuko motoni.
Huyu ndiye mpinga Kristo, Ellen G.
So, right.
White. Msomaji,
Nipo.
fungua Yohana sura 20
Yohana sura ya 20
mstari wa 21 mpaka 23. Nataka niulize swali.
ninasoma tena.
Ubarikiwe.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ndio.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Ndio. Sawa.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Sawa. Ndio. Asante. Swali langu dogo tu. Mafundisho yenu nyinyi kama Wasabato kwenye msamaha wa dhambi, mnafuata aliyoyasema Yesu au mnayo ya kwenu yaliyo kinyume na Kristo?
Hapo ndio nakupendea, yaani swali mara hiyo hiyo, hata dakika kama 3 haijaisha unapeana. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye tumefanya naye mada nikafurahia ni wewe. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo karibu mwalimu kwa dakika 5 ili uweze kumjibu na pia ikiwezekana mfundishe
Asante. Haya, nipe Mathayo 6:14. Msianzishe basi kama bado mjaanza kunisomea. Sasa mnaanzisha muda mapema na sijaanza. Sawa, mungoje. Basi mngojee nianze ndio muanzishe. Hata sijaanza. Asante. Uko sawa?
kabisa.
Niwe nangojea.
Mimi niko tayari.
Amefinya muda, afunye basi. Msomaji nipe Mathayo 6:14 inasema.
Kitabu ni kile cha Mathayo 6:14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Ndiyo. Inasemaje? Mkiwasamehe watu makosa yao.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ndiyo.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu
Ndiyo. Kumbe Yesu amepeana sisi kama Wakristo tusamehe watu makosa yao.
yao.
Makosa gani tunawasamehe? Hapo hapo Mathayo 6, rudi hapo juu kwenye hiyo ombi ambayo Yesu aliomba.
Hii inasema hivi,
Aliwafundisha wanafunzi wake. Soma.
basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndiyo. Nipe habari. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Safi.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hivyo tunawasamehe watu ambao wametukosea, wadeni wetu. Si kusamehe dhambi ati mtu akuja apige magoti mbele yako akuombe msamaha wa dhambi. Sio? Na hiyo ndio Wakatoliki wanafanya. Mimi nimekuwa Mkatoliki miaka mingi na nimepiga magoti mbele ya padre nikimwambia dhambi zangu. Wakati huo nilikuwa mjinga, sikuwa najua ukweli. Sasa huyu Mwakemwa Daniel anataka tuamini Wakatoliki wanafanya sawa. Hiyo ni uongo. Usikuje hapa kudanganya watu. Na kama kanisa lenu mnafanya hivyo, we basi wewe ni Mkatoliki ule wa Roma yule.
Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo. Wapinga Kristo ndio wanafanya hivyo.
Mpinga Kristo tena amefanya nini? Danieli 7:25. Changamka msomaji.
Kitabu kile cha Danieli 7:25, maandiko matakatifu yanasema hivi.
7:25. Ndiyo. Ndiyo.
Inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Mpinga Kristo atasema maneno kinyume cha Mungu aliye mbinguni,
naye ataudhoofisha utakatifu wake aliye juu,
atatesa watakatifu wa Mungu. Tulia. Baba Mtakatifu wa Roma, Papa Paulo wa Pili, alienda dunia nzima, hata Kenya alikuja na akasema kanisa la Roma Katoliki lisamewe, maana kipindi cha zama za giza waliua mamilioni ya watu. Kwa hivyo Danieli, wakati misa unaambiwa Danieli ya kwamba waliua watakatifu wa Mungu. Teremka na andiko.
naye atazima kubadili majira na sheria
Tulia. Wakaamua kubadilisha majira na majira na malizia andiko.
na sheria na sheria. Inasema hivi, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili,
Ndiyo. Tulia. Kwa hiyo alibadilisha majira na sheria. Sheria gani wamebadilisha? Sheria gani wamebadilisha? Kwanza amri ya pili waling'oa ndio wachonge masanamu. Saa hii ukiingia kanisa la Roma, hata ukiingia huko Vatican utapata ni kama museum. Masanamu yamejaa. Sasa msomaji, na tunathibitisha na vitabu vyao, hatuleti porojo.
na inathibitisha.
Wacha hizi porojo unaleta hapa za ile njiwe. Tunaleta hoja ambazo tunathibitisha maandiko, alafu tunathibitisha na vitabu vyao zinakubali. Sasa msomaji,
Naam.
hebu soma hiyo kitabu nilikuwa nataka kusoma.
Inasema hivi, katika Agano la Kale
Ndiyo. Wanasema katika Agano la Kale.
Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu,
Wanasema siku ya saba ilikuwa ni Sabato katika Agano la Kale, na ilikuwa ni siku maalum ya kusali na kumwabudu nani?
kumwabudu Mungu.
Nipe habari.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Ndiyo. Sasa hiyo andiko kwa Biblia ya kusema ya kwamba Sabato ilibadilishwa ikatolewa siku ya saba ikapelekwa siku ya kwanza ya juma haipo kwa Biblia. Hiyo ni uongo. Nipe hii katekisimu kubwa, ukurasa wa 484. Kwa hiyo wao wakaamua kubadilisha majira na sheria. Kwa hiyo sheria ambayo ilikuwa na majira yake ni ya Sabato, ni sheria ya Sabato. Changamka msemaji.
Wanasema hivi, sisi sote, mimi siko hapo, tunakusanyika siku ya jua, tunakusanyika siku ya jua
Ndiyo. Hata mimi nimekataa. Ati hata wanakusanyika siku ya juma mnakataa. Ndio wanapinga Jumapili na waliitetea hapa. Waliitetea hapa Jumapili. Kumbe wanakusanyika siku ya jua Jumapili. Sunday, sun jua, day siku. Hao wanakusanyika. Changamka na andiko.
kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato
Kumbe Wakatoliki wanajua baada ya Sabato nenda siku ya kwanza ya juu Jumapili, na hiyo siku wanakusanyika kwa ajili ya ibada kinyume cha Mwenyezi Mungu.
ya jua, Jumapili ya ibada cha Mwenyezi Mungu.
Waliamua kubadilisha majira na sheria.
Ina sheria
Sheria gani? Kitabu cha Isaya 24. Tuthibitisha na maandiko ni kweli Sabato alibadilisha. 24. Isaya 24 mstari wake, changamka msomaji.
24 inasema hivi, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
5, twende. Ndiyo. Kwa nini? Watu wamekataa sheria za Mungu, wamebadilisha amri moja ndio wakakataa sheria za Mungu.
wameibadili amri,
Ndio.
wamelivunja agano la milele.
Ndio hawa kina Mwankemwa ndio wanakataa sheria za Mungu. Ndio hawa wanakataa kwa sababu ya kubadilisha sheria ya Mungu kwa Sabato. Wanakataa. Walibadilisha moja, wakataa zingine. Hata huyu jana alikuwa anasema akubaliane na sheria. Unaona? Kwa hivyo watu wa Mungu, watu wa Mungu, mpinga Kristo ameketi hekaluni, kanisani Roma, ameketi huko, amejifanya Mungu, anajiita Baba Mtakatifu kama Mungu. Asante.